Freedom is coming! Freedom is coming! Freedom is coming! One time! One time!
Bro. Harambee! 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 Ruto tunakutoa, umetudanganya. Harambee! Ruto tunakutoa, umedanganya bodaboda. Harambee! Harambee! Ruto tunakutoa, umetudanganya.
One time. One time. Thank you. Thank you. Wananchi wenzetu, tunashukuru Mwenyezi Mungu kwamba kwa roho zetu, kwa bongo zetu tumefanikiwa kuadhimisha siku hii muhimu zaidi katika historia ya nchi yetu, ingawaje hawakuturuhusu kwenda mbele ya bunge na kuweka maua. Tulipata kwamba bunge is barricaded, barbed wire kila mahali, askari kila mahali. Today this is a police station, a police state, a police state. Hii ni nchi ambayo inatawaliwa kimabavu siku ya leo, na sisi hatuna ubaya, tunakumbuka vijana wetu na hatutalala maovu yakizidi kutendeka. Kwa hivyo ni wazi hawa watu wanahitaji kwenda nyumbani. One term. One term. One term. Asante, ngoja ndugu ahutubie pia.
Harambee! Harambee! Asanteni kujitokeza na kujiunga na familia za wale waliathirika mwaka jana sababu ya Finance Bill 2024. Mwaka wa 2023 sababu ya Finance Bill mbovu ya 2023 iliongeza gharama ya maisha kwa Wakenya wote. Leo tumekuja kujiunga na vijana wetu na familia zao. Tuko hapa na wale waathiriwa, tumeomba na familia pale Holy Family Basilica, tumeomba hapa All Saints Cathedral, na tunataka tuambie Wakenya wote popote ulipo ujitokeze siku ya leo, say a prayer for these families, pray for justice and pray for an end to this ignoble regime ambayo imeumiza Wakenya na inaendelea kuumiza Wakenya. La mwisho tuambia Bwana Ruto, Bwana Sakaja, mambo ya hawa kutumia goons kutisha Wakenya wasifanye maandamano. Wanasema ukipanda upepo utavuna tufani. Bwana Ruto, ukipanda upepo wa goons utavuna tufani ya mauti wa Wakenya. Usilete Haiti Kenya, sisi tunataka tuishi kwa amani. Asanteni, Mungu awabariki. Harambee! Sikiza wakili wetu
Asanteni sana wale Wakenya ambao hawajatoka nyumbani kwao, tunawangoja hapa mtaani, mkuje tuweze kuwa na celebration na commemoration ya our heroes. Tuko hapa kwa sababu tuko na mission. Mission yetu ni kukomboa hii nchi, na tunaungana na vijana wote mahali ambapo wapo na Wakenya wote ili tupate nafasi ya kujikomboa sisi wenyewe. Ruto shall fall, freedom shall come, the people shall be free. Free to the people, free. Free. Free to the people, free. Free. Freedom, people, freedom. Freedom. Freedom, people, freedom. Freedom. Viva, viva, viva. Viva. Viva, people, viva. Viva. Down with Ruto, down. Down. Freedom shall come.
sasa, tusikie kutoka yule representative wa victims wetu.
Gen Z hoye! Gen Z hoye! Tunasema one term. Gen Z hoye! Leo tuko hapa kucelebrate hii siku ambayo ni muhimu sana kama kwetu vijana. We are very peaceful. Ilhali tumeona kwamba wameweza kubarricade the parliament na barabara zingine. William Ruto is very scared of young people of this country, but in 2027 We shall teach him a lesson. Si ndio? Ni ukweli? Be peaceful as always. Asante.
Tumewaruhusu wabunge wetu wakiongozwa na Deputy Minority Leader kwa National Assembly Mheshimiwa Robert Mbui na Deputy Minority Leader kwa Senate Mheshimiwa Senator Wambua waende wakaweke maua huko ndani, kwa sababu wana hasira sana kwamba viongozi wao wamezuiliwa, lakini sisi tumefanya yale ambayo tulikuwa tumetarajia. Kwa hivyo tunaomba tufumukane, Wakenya kila mahali mlipo, kataeni siasa ya kutumia nguvu, siasa ya kutumia magoon, goons wherever. Na kwa hivyo Kenya haitakuwa Haiti kamwe, hatutakubali. Kwa hivyo Wakenya, fanyeni maandamano ya amani. Mkiona magoon mjue hawa ni wa William Ruto, sio wetu. Bwana Yesu asifiwe. Thank you.
Harambee! Ruto tunakutoa, umetudanganya. Harambee! Ruto tunakutoa, umedanganya bodaboda.
Yeah.
Harambee! Harambee! Ruto tunakutoa, umetudanganya.
One time. One time. Thank you. Thank you. Wananchi wenzetu, tunashukuru Mwenyezi Mungu kwamba kwa roho zetu, kwa bongo zetu tumefanikiwa kuadhimisha siku hii muhimu zaidi katika historia ya nchi yetu, ingawaje hawakuturuhusu kwenda mbele ya bunge na kuweka maua. Tulipata kwamba bunge is barricaded, barbed wire kila mahali, askari kila mahali. Today this is a police station, a police state, a police state. Hii ni nchi ambayo inatawaliwa kimabavu siku ya leo, na sisi hatuna ubaya, tunakumbuka vijana wetu na hatutalala maovu yakizidi kutendeka. Kwa hivyo ni wazi hawa watu wanahitaji kwenda nyumbani. One term. One term. One term. Asante, ngoja ndugu ahutubie pia.
Harambee! Harambee! Asanteni kujitokeza na kujiunga na familia za wale waliathirika mwaka jana sababu ya Finance Bill 2024. Mwaka wa 2023 sababu ya Finance Bill mbovu ya 2023 iliongeza gharama ya maisha kwa Wakenya wote. Leo tumekuja kujiunga na vijana wetu na familia zao. Tuko hapa na wale waathiriwa, tumeomba na familia pale Holy Family Basilica, tumeomba hapa All Saints Cathedral, na tunataka tuambie Wakenya wote popote ulipo ujitokeze siku ya leo, say a prayer for these families, pray for justice and pray for an end to this ignoble regime ambayo imeumiza Wakenya na inaendelea kuumiza Wakenya. La mwisho tuambia Bwana Ruto, Bwana Sakaja, mambo ya hawa kutumia goons kutisha Wakenya wasifanye maandamano. Wanasema ukipanda upepo utavuna tufani. Bwana Ruto, ukipanda upepo wa goons utavuna tufani ya mauti wa Wakenya. Usilete Haiti Kenya, sisi tunataka tuishi kwa amani. Asanteni, Mungu awabariki. Harambee! Sikiza wakili wetu.
Asanteni sana wale Wakenya ambao hawajatoka nyumbani kwao, tunawangoja hapa mtaani, mkuje tuweze kuwa na celebration na commemoration ya our heroes. Tuko hapa kwa sababu tuko na mission. Mission yetu ni kukomboa hii nchi, na tunaungana na vijana wote mahali ambapo wapo na Wakenya wote ili tupate nafasi ya kujikomboa sisi wenyewe. Ruto shall fall, freedom shall come, the people shall be free.
Free to the people, free. Free. Free to the people, free. Free. Freedom, people, freedom. Freedom. Freedom, people, freedom. Freedom. Viva, viva, viva. Viva. Viva, people, viva. Viva. Down with Ruto, down. Down. Freedom shall come.
Sasa tusikie kutoka yule representative wa victims wetu.
Gen Z hoye! Gen Z hoye! Tunasema one term. Gen Z hoye! Leo tuko hapa ku celebrate hii siku ambayo ni muhimu sana kama kwetu vijana. We are very peaceful. Ilhali tumeona kwamba wameweza kubarricade the parliament na barabara zingine. William Ruto is very scared of young people of this country, but in 2027 we shall teach him a lesson. Si ndio? Yes. Ni ukweli? Yes. Be peaceful as always. Asante.
Tumewaruhusu wabunge wetu wakiongozwa na Deputy Minority Leader kwa National Assembly Mheshimiwa Robert Mbui na Deputy Minority Leader kwa Senate Mheshimiwa Senator Wambua waende wakaweke maua huko ndani, kwa sababu wana hasira sana kwamba viongozi wao wamezuiliwa, lakini sisi tumefanya yale ambayo tulikuwa tumetarajia. Kwa hivyo tunaomba tufumukane, Wakenya kila mahali mlipo, kataeni siasa ya kutumia nguvu, siasa ya kutumia magoon, goons wherever. Na kwa hivyo Kenya haitakuwa Haiti kamwe, hatutakubali. Kwa hivyo Wakenya, fanyeni maandamano ya amani. Mkiona magoon mjue hawa ni wa William Ruto, sio wetu. Bwana Yesu asifiwe. Thank you.
Harambee!
Harambee! Harambee! Harambee! Ruto tunakutoa, umetudanganya. Harambee! Ruto tunakutoa, umedanganya bodaboda. Harambee! Harambee! Ruto tunakutoa, umetudanganya.
One time. One time. Thank you. Thank you. Wananchi wenzetu, tunashukuru Mwenyezi Mungu kwamba Kwa roho zetu, kwa bongo zetu, tumefanikiwa kuadhimisha siku hii muhimu zaidi katika historia ya nchi yetu, ingawaje hawakuturuhusu kwenda mbele ya bunge na kuweka maua. Tulipata kwamba bunge is barricaded, barbed wire kila mahali, askari kila mahali. Today this is a police station, a police state, a police state. Hii ni nchi ambayo inatawaliwa kimabavu siku ya leo, na sisi hatuna ubaya, tunakumbuka vijana wetu na hatutalala maovu yakizidi kutendeka. Kwa hivyo ni wazi hawa watu wanahitaji kwenda nyumbani. One term. One term. One term. Asante, ngoja ndugu ahutubie pia.
Harambee! Harambee! Asanteni kujitokeza na kujiunga na familia za wale waliathirika mwaka jana sababu ya Finance Bill 2024. Mwaka wa 2023 sababu ya Finance Bill mbovu ya 2023 iliongeza gharama ya maisha kwa Wakenya wote. Leo tumekuja kujiunga na vijana wetu na familia zao. Tuko hapa na wale waathiriwa, tumeomba na familia pale Holy Family Basilica, tumeomba hapa All Saints Cathedral, na tunataka tuambie Wakenya wote popote ulipo ujitokeze siku ya leo, say a prayer for these families, pray for justice and pray for an end to this ignoble regime ambayo imeumiza Wakenya na inaendelea kuumiza Wakenya. La mwisho tuambia Bwana Ruto, Bwana Sakaja, mambo ya hawa kutumia goons kutisha Wakenya wasifanye maandamano. Wanasema ukipanda upepo utavuna tufani. Bwana Ruto, ukipanda upepo wa goons utavuna tufani ya mauti wa Wakenya. Usilete Haiti Kenya, sisi tunataka tuishi kwa amani. Asanteni, Mungu awabariki. Harambee! Asikize wakili wetu.
Asanteni sana wale Wakenya ambao hawajatoka nyumbani kwao, tunawangoja hapa mtaani mkuje tuweze kuwa na celebration na commemoration ya our heroes. Tuko hapa kwa sababu tuko na mission. Mission yetu ni kukomboa hii nchi, na tunaungana na vijana wote mahali ambapo wapo na Wakenya wote ili tupate nafasi ya kujikomboa sisi wenyewe. Ruto shall fall, freedom shall come, the people shall be free. Free to the people, free. Free. Free to the people, free. Free. Freedom, people, freedom. Freedom. Freedom, people, freedom. Freedom. Viva, viva, viva. Viva. Viva, people, viva. Viva. Down with Ruto, down. Down. Freedom shall come.
Sasa tusikie kutoka yule representative wa victims wetu.
Gen Z hoye! Gen Z hoye! Tunasema one term. Gen Z hoye! Leo tuko hapa kucelebrate hii siku ambayo ni muhimu sana kama kwetu vijana. We are very peaceful. Ilhali tumeona kwamba wameweza kubarricade the parliament na barabara zingine. William Ruto is very scared of young people of this country, but in 2027 we shall teach him a lesson. Si ndio? Ni ukweli? Be peaceful as always. Asante.
Tumewaruhusu wabunge wetu wakiongozwa na Deputy Minority Leader kwa National Assembly Mheshimiwa Robert Mbui na Deputy Minority Leader kwa Senate Mheshimiwa Senator Wambua waende wakaweke maua huko ndani, kwa sababu wana hasira sana kwamba viongozi wao wamezuiliwa, lakini sisi tumefanya yale ambayo tulikuwa tumetarajia. Kwa hivyo tunaomba tufumukane, Wakenya kila mahali mlipo, kataeni siasa ya kutumia nguvu, siasa ya kutumia magoon, goons wherever. Na kwa hivyo Kenya haitakuwa Haiti kamwe, hatutakubali. Kwa hivyo Wakenya, fanyeni maandamano ya amani. Mkiona magoon mjue hawa ni wa William Ruto, sio wetu. Bwana Yesu asifiwe. Thank you.
Asante.
Harambee!
Harambee! Harambee! Harambee! Harambee! Ruto tunakutoa, umetudanganya. Harambee! Ruto tunakutoa, umedanganya bodaboda. Harambee! Harambee! Ruto tunakutoa, umetudanganya.
One time. One time. Thank you. Thank you. Wananchi wenzetu, tunashukuru Mwenyezi Mungu kwamba kwa roho zetu, kwa bongo zetu tumefanikiwa kuadhimisha siku hii muhimu zaidi katika historia ya nchi yetu, ingawaje hawakuturuhusu kwenda mbele ya bunge na kuweka maua. Tulipata kwamba bunge is barricaded, barbed wire kila mahali, askari kila mahali. Today this is a police station, a police state, a police state. Hii ni nchi ambayo inatawaliwa kimabavu siku ya leo, na sisi hatuna ubaya, tunakumbuka vijana wetu na hatutalala maovu yakizidi kutendeka. Kwa hivyo ni wazi hawa watu wanahitaji kwenda nyumbani. One term. One term. One term. Asante, ngoja ndugu ahutubie pia.
Harambee! Harambee! Asanteni kujitokeza na kujiunga na familia za wale waliathirika mwaka jana sababu ya Finance Bill 2024. Mwaka wa 2023 sababu ya Finance Bill mbovu ya 2023 iliongeza gharama ya maisha kwa Wakenya wote. Leo tumekuja kujiunga na vijana wetu na familia zao. Tuko hapa na wale waathiriwa, tumeomba na familia pale Holy Family Basilica, tumeomba hapa All Saints Cathedral, na tunataka tuambie Wakenya wote popote ulipo ujitokeze siku ya leo, say a prayer for these families, pray for justice and pray for an end to this ignoble regime ambayo imeumiza Wakenya na inaendelea kuumiza Wakenya. La mwisho tuambia Bwana Ruto, Bwana Sakaja, mambo ya hawa kutumia goons kutisha Wakenya wasifanye maandamano. Wanasema ukipanda upepo utavuna tufani. Bwana Ruto, ukipanda upepo wa goons utavuna tufani ya mauti wa Wakenya. Usilete Haiti Kenya, sisi tunataka tuishi kwa amani. Asanteni, Mungu awabariki. Harambee! Sikiza wakili wetu
Asanteni sana wale Wakenya ambao hawajatoka nyumbani kwao, tunawangoja hapa mtaani, mkuje tuweze kuwa na celebration na commemoration ya our heroes. Tuko hapa kwa sababu tuko na mission. Mission yetu ni kukomboa hii nchi, na tunaungana na vijana wote mahali ambapo wapo na Wakenya wote ili tupate nafasi ya kujikomboa sisi wenyewe. Ruto shall fall, freedom shall come, the people shall be free. Free to the people, free. Free. Free to the people, free. Free. Freedom, people, freedom. Freedom. Freedom, people, freedom. Freedom. Viva, viva, viva. Viva. Viva, people, viva. Viva. Down with Ruto, down. Down. Freedom shall come.
sasa, tusikie kutoka yule representative wa victims wetu.
Gen Z hoye! Gen Z hoye! Tunasema one term. Gen Z hoye! Leo tuko hapa kucelebrate hii siku ambayo ni muhimu sana kama kwetu vijana. We are very peaceful. Ilhali tumeona kwamba wameweza kubarricade the parliament na barabara zingine. William Ruto is very scared of young people of this country, but in 2027 we shall teach him a lesson. Si ndio? Ni ukweli? Be peaceful as always. Asante.
Tumewaruhusu wabunge wetu wakiongozwa na Deputy Minority Leader kwa National Assembly Mheshimiwa Robert Mbui na Deputy Minority Leader kwa Senate Mheshimiwa Senator Wambua waende wakaweke maua huko ndani, kwa sababu wana hasira sana kwamba viongozi wao wamezuiliwa, lakini sisi tumefanya yale ambayo tulikuwa tumetarajia. Kwa hivyo tunaomba tufumukane, Wakenya kila mahali mlipo, kataeni siasa ya kutumia nguvu, siasa ya kutumia magoon, goons wherever. Na kwa hivyo Kenya haitakuwa Haiti kamwe, hatutakubali. Kwa hivyo Wakenya, fanyeni maandamano ya amani. Mkiona magoon mjue hawa ni wa William Ruto, sio wetu. Bwana Yesu asifiwe. Thank you.
Twina iharo 37 twambĩrĩirie, na iharo-inĩ ici twĩna kĩharo kĩa mũbira wa magũrũ, kĩa rugby, gĩa volleyball, kĩa handball na kĩa netball. Nĩ tũgũkorwo tũgĩaka irathi igĩrĩ na nĩ tũgũkorwo tũgĩaka social hall ona kwenja irima rĩa maĩ nĩ ũndũ wa kũheaga nyeki ĩno maĩ. Na bata wa gwaka iharo ici nĩ gũtũma tũhote ku identify talent iria cirĩ gũkũ mashinani, tondũ tũrenda kwambĩrĩria ku identify talents at grassroots. Ũguo gũkũ Thika nĩ tuona achezaji arĩa makwĩyumĩrĩtie na othe twamakĩra kwambĩrĩria rũciũ, tondũ contractor ekuo akwambĩrĩria wĩra rũciũ within 4 months nĩyo contract period agũkorwo arĩkĩtie, no ũyũ nĩ atwĩra within 3 months nĩ agũkorwo arĩkĩtie, nĩgetha andũ arĩa mena iheo makorwo magĩũka kwambĩrĩria gũtrainĩra gũkũ.
Asante sana PS wetu kwa kuja hapa siku ya leo. Najua umekuja na contractor. Wacha nikuambie kitu ya kwanza, bogi yangu ya hapa ipatiwe job. Si ni ukweli? Bogi yangu ipatiwe nini? Bogi yangu ipatiwe job, mwanawe wa kuroka. Si ni ukweli? Ya pili, PS najua uko hapa. Hawa ni wachezaji mpira, usitoke hapa kabla hujanipatia mipira na mauniform.
Leo tumekuwa hapa Kimocho kuzindua hii Sports Academy, maana serikali kuna ile mpango ya kuleta Sports Academy Kenya yote, na saa hizi tuko na 37 ambayo tumezindua tayari na construction inaendelea. The Sports Academies has a budget of 55 million, and we intend to have sports academies in the 290 constituencies. In this financial year, we were able to do that 7 because of the constraints within our ministry. And once we do it, the intention is to identify, nurture, and develop talent. So apart from the normal curriculums that are held within our schools, we shall be having a special training for sports. And therefore, to the people of Thika, this is a central place, Thika West. So we intend to have people, of course, the sportsmen and women, to make use of this facility. After investing 55 million, what are we gaining?
We shall be gaining talents. So we want talents to be nurtured here. And that is out of this that our coaches will be coming and identify the best who shall be now taken to the national level. In the national level, they are exposed to the international friendlies. And of course, there are some who are lucky to get scholarship and training outside this country. And we have few cases from last year who have excelled so well. And it is as a result of the sports, their talent, that has made them to get scholarship outside the country. And the majority of them are earning out of this. So our intention is to make sure that the talent that we have within our people has been nurtured, has been exposed, and they are able to get maximum earnings out of it. So we are looking at the infrastructure. We need to make sure that our talented men and women, they have a space ya kufanyia their talent, ya kufanyia michezo yao. Na tukitumia the sports academy, we'll be having our scouts. Right now tuko na ile michezo inaendelea ya high school. Na our scouts are on ground to make sure they identify talents. After that, those talents ambao watakuwa identified, tukimaliza hizi sports academies, hapo ndio watakuwa wanaenda kufanyia their practice and training. Lakini for now, we take them to the Kenya Academies of Sport in Kasarani, Nairobi. Our intention this last financial year, which is ending 30th of June, we'll have that 7. Next financial year, which starts on July, we are going to have another 40. And we shall do that, of course, with the limitation of funds until we cover the 290 constituencies. So here today, we have launched the Thika Town constituency sports academies, which will have the playing field for football, volleyball, handball, netball, and rugby. We shall have 2 classrooms, and we shall also have the social hall where the training shall be happening.
Asante sana PS wetu kwa kuja hapa siku ya leo. Najua umekuja na contractor. Wacha nikuambie kitu ya kwanza, bogi yangu ya hapa ipatiwe job. Si ni ukweli? Bogi yangu ipatiwe nini? Bogi yangu ipatiwe job, mwanae wa kuroka. Si ni ukweli? Ya pili, PS najua uko hapa. Hawa ni wachezaji mpira, usitoke hapa kabla hujanipatia mipira na mauniform.
Wambui witũ mũthenya barigi na Wambui.
Bogi yangu ipatiwe nini? Bogi yangu ipatiwe job, mwanae wa kuroka.
1 2 3. Makofi kwa PS. Tena. Sabiri kumba.
Kwa kizungu teenager, na mimi kwa Kiswahili nawaita chuga ndevu.
Alice, we are grateful for the work that you are doing, especially in the area of education. We are
Mmoja tu, manake muda unanipatia kisogo. Karibu nipatie.
Na nĩkĩo nĩtũraiga hai hai ho. Na nĩ
Na mimi kwa Kiswahili nawaita chuga ndevu. Nataka
Kunuku ni academy, academy ni mazoezi. Mbio mbio mbio.
Hapa kuwakilisha the Deputy County Commissioner wa PS.
Hivyo wazazi, we are all sorted.
Sports Academy tuko ndio mama wa hii area, si ndio? Uniforms ya football, tuko na uniforms ya volleyball.
Climate Works. Kazi mtaani watoto wali apply, our youth between 18 and
Na vijana wangu na watambua tena sana, hata watoto wangu na
Ito mũthenya barigi mheshimiwa
Haya, ndio huyu.
Twina iharo 37 twambĩrĩirie, na iharo-inĩ ici twĩna kĩharo kĩa mũbira wa magũrũ, kĩa rugby, gĩa volleyball, kĩa handball na kĩa netball. Nĩ tũgũkorwo tũgĩaka irathi igĩrĩ na nĩ tũgũkorwo tũgĩaka social hall ona kwenja irima rĩa maĩ nĩ ũndũ wa kũheaga nyeki ĩno maĩ. Na bata wa gwaka iharo ici nĩ gũtũma tũhote ku identify talent iria cirĩ gũkũ macinani, tondũ tũrenda kwambĩrĩria ku identify talents at grassroots. Ũguo gũkũ Thika nĩ tuona achezaji arĩa makwĩyumĩrĩtie na othe twamakĩra kwambĩrĩria rũciũ, tondũ contractor ekuo akwambĩrĩria wĩra rũciũ. Within 4 months nĩyo contract period agũkorwo arĩkĩtie, no ũyũ nĩ atwĩra within 3 months nĩ agũkorwo arĩkĩtie, nĩgetha andũ arĩa mena iheo makorwo magĩũka kwambĩrĩria gũtrainĩra gũkũ.
Asante sana PS wetu kwa kuja hapa siku ya leo. Najua umekuja na contractor. Wacha nikuambie kitu ya kwanza, bogi yangu ya hapa ipatiwe job. Si ni ukweli? Bogi yangu ipatiwe nini? Bogi yangu ipatiwe job, mwanawe wa kuroka. Si ni ukweli? Ya pili, PS, najua uko hapa. Hawa ni wachezaji mpira, usitoke hapa kabla hujanipatia mipira na mauniform.
Leo tumekuwa hapa Kimocho kuzindua hii Sports Academy, maana serikali kuna ile mpango ya kuleta Sports Academy Kenya yote, na saa hizi tuko na 37 ambayo tumezindua tayari na construction inaendelea. The Sports Academies has a budget of 55 million, and we intend to have sports academies in the 290 constituencies. In this financial year, we were able to do that 7 because of the constraints within our ministry. And once we do it, the intention is to identify, nurture, and develop talent. So apart from the normal curriculums that are held within our schools, we shall be having a special training for sports. And therefore, to the people of Thika, this is a central place, Thika West. So we intend to have people, of course, the sportsmen and women, to make use of this facility. After investing 55 million, what are we gaining? We shall be gaining talents. So we want talents to be nurtured here. And that is out of this that our coaches will be coming and identify the best who shall be now taken to the national level. In the national level, they are exposed to the international friendlies. And of course, there are some who are lucky to get scholarship and training outside this country. And we have few cases from last year who have excelled so well. And it is as a result of the sports, their talent, that has made them to get scholarship outside the country. And the majority of them are earning out of this. So our intention is to make sure that the talent that we have within our people has been nurtured, has been exposed, and they are able to get maximum earnings out of it. So we are looking at the infrastructure. We need to make sure that our talented men and women, they have a space ya kufanyia their talent, ya kufanyia michezo yao. Na tukitumia the Sports Academy, we'll be having our scouts. Right now tuko na ile michezo inaendelea ya high school. Na our scouts are on ground to make sure they identify talents. After that, those talents ambao watakuwa identified, tukimaliza hizi sports academies, hapo ndio watakuwa wanaenda kufanyia their practice and training. Lakini for now, we take them to the Kenya Academies of Sport in Kasarani, Nairobi. Our intention this last financial year, which is ending 30th of June, we'll have that 7. Next financial year, which starts on July, we are going to have another 40. And we shall do that, of course, with the limitation of funds until we cover the 290 constituencies. So here today, we have launched the Thika Town constituency sports academies, which will have the playing field for football, volleyball, handball, netball, and rugby. We shall have 2 classrooms, and we shall also have the social hall where the training shall be happening.
Asante sana PS wetu kwa kuja hapa siku ya leo. Najua umekuja na contractor. Wacha nikuambie kitu ya kwanza, bogi yangu ya hapa ipatiwe job.
Ni ukweli? Bogi yangu ipatiwe nini? Bogi yangu ipatiwe jaa mwanawe wa kuroka. Si ni ukweli? Ya pili, PS najua uko hapa. Hawa ni wachezaji mpira, usitoke hapa kabla hujanipatia mipira na mauniform.
Wambui witũ mũthenya barigi na Wambui.
Bogi yangu ipatiwe nini? Bogi yangu ipatiwe jaa mwanawe wa kuroka.
1, 2, 3. Makofi kwa PS tena.
Sabiri kumba.
Kwa kizungu teenager, na mimi kwa Kiswahili nawaita chuga ndevu.
Alice, we are grateful for the work that you are doing, especially in the area of education. We are
Mmoja tu, manake muda unanipatia kisogo. Karibu nipatie.
Na nĩkĩo nĩtũraiga hai hai ho na nĩ
Na mimi kwa Kiswahili nawaita chuga ndevu. Nataka
Kunuku ni academy, academy ni mazoezi. Mbio mbio mbio.
Hapa kuwakilisha the Deputy County Commissioner wa PS.
Hivyo wazazi, we are all sorted.
Sports Academy. Sports Academy tuko ndio mama wa hii area, si ndio? Uniforms ya football, tuko na uniforms ya volleyball.
Climate Works. Kazi mtaani watoto wali apply, our youth between 18 and
Na vijana wangu nawatambua tena sana, hata watoto wangu na
Witũ mũthenya barigi mheshimiwa witũ.
Haya, ndio huyu.